Ukipewa maiki funguka unavyoweza. Kiluvya oye! Tibu malaria sugu na burudani, si ndio? Sasa naomba mashehe mtupige dua hapa, kama kuna shetani akimbie. Nimesikia kuna wengine wamekuja kwa hila hapa. Mkutano wangu haufanyii uhira, nitakupiga show mpaka kisogo king'oke. Hapa tumekuja kudili na mambo ya wananchi. Sasa nimesikia kuna watu mmetumwa. Hey, wewe na ninaomba apie moja tu, afu leo ndo mtajua kwa nini nimezaliwa mfupi. Shehe, tunaomba dua takatifu hapa ikiwa sambamba na kumwombea Mheshimiwa Rais wetu kwa mambo mazuri na makubwa anayofanya. Peleka maiki kwa shehe, tupige dua halafu tupate na mchungaji mmoja abariki mkutano wetu. Penye wengi na hayakosekani mabaya, mkemee mapepo ya shetani.
DC oye!
Hofu namna hiyo. Hapa leo ni kazi mwendo mwendo kazi. Nani anaanza? Ukisema unaitwa fulani, nimetoka kata fulani, mtaa fulani. Usiogope mtu yeyote kwa sana, lakini uwe na nidhamu, usitukane. Mnaelewa? Hayo mengine niachie mimi. Kama kuna mtu amekudhulumu njoo hapa tumpige show.
Niseme nisiseme?
Mheshimiwa Rais hataki dhuluma wala uonevu. Watu wote, kila mtu ana haki ya kuishi kwa amani kwenye nchi yake. Na hasa kata ya Kiluvya hapa. Na watu wa hapa mnafanya biashara nzuri, mnaingiza pesa nyingi, kwa hiyo lazima tuwahudumie masaa 24. Nani anaanza? Mzee, mpe maiki mzee, ndio usimama hapa. Kwa ufupi dakika 2.
Asante mkuu.
Bwana, niko Kiluvya, meneja wako amekuja hapa na wiki anapiga kazi balaa.
Naam mkuu.
Hayuko vizuri. Sasa nilikuwa nataka mchakato kidogo hapa. Kuna maeneo mengine hayakuwepo kwenye utaratibu wa bajeti.
Sawa.
Sasa kwa maelekezo yake kuna eneo la Kisopia, Kisopa Center, Majumba Sita,
Sawa. Sawa.
Mtondoroni.
Sawa.
Utusaidie nini kauli yako Mheshimiwa Waziri?
La kwanza naomba niitume timu yangu kesho ni Jumatatu ije uipokee hapo ya DAWASA iangalie ni kiasi gani kinahitajika kwa tathmini za awali, na sisi kama wizara tutawasapoti hayo maeneo watu waweze kupata maji safi na salama.
Ndio. Ndio mkuu. Sawa. Sawa. Sawa waziri.
Asante sana mkuu wangu.
Piga makofi kwa waziri. Huyu ndo anaitwa Juma Aweso, kijana mdogo, mashine hatari balaa. Moja injini ya Mheshimiwa Rais Samia. Kaka nashukuru sana.
Asante sana mkuu, Mungu akubariki. Tunakuona unafanya kazi kubwa, unafanya kazi nzuri. Mungu akubariki sana ndugu yangu, na sisi tutakuja kufanya ziara huko.
Ndio wana hao wananchi wapate maji nao waoge maji mazuri wapendeze.
Asante sana kamanda wangu, tupo pamoja dada.
Sasa utanijulisha niunganishe na wataalamu, nitawapokea, nitaenda nao site.
Asante sana na kuunganisha na mkuu.
Na nitavunja ratiba zote dasi, vunja ratiba zote za Jumatatu.
Asante.
Tunaweka kwa ajili ya Kiluvya.
Asante sana.
Mungu akubariki. Sasa jamani, mambo mnaona? Meneja, mzigo unakuja, najua hapa ndo umeingia mambo sio mazuri, mabaya mabaya. Niliwaambia kwamba mimi ndo mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Ni DC wa viwango vya kimataifa. Sijaja hapa kuuza sura, sijaja hapa kupiga siasa, sio kazi yangu. Mimi nimebase kwenye management. Wazungu wanasema objectivity. Nani mwingine?